Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 28 mwezi Januari mwaka 2020, siku ya Jumanne ya juma la tatu la mwaka A, mwaka wa Kanisa. Kanisa leo linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Thomas wa Aquino, padre na mwalimu wa Kanisa. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Marko sura ya 3 aya 31 hadi aya 35, na dhamira kuu ni juu ya jamaa wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Walikuja mamaye na nduguze wa Yesu, wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita, na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka. Wakamwambia, "Tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta." Akawajibu akisema, "Mama yangu na ndugu zangu ni akina nani?" Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, "Tazama, mama na ndugu zangu, kwa maana mtu yeyote anayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Thomas wa Aquino. Huyu alizaliwa mwaka 1225 katika familia bora ya mjini Aquino. Alihudhuria masomo yake kwanza kabisa huko Monte Cassino na halafu Napoli huko Italia. Baadaye aliingia utawa Mtakatifu Dominiko na kumalizia mafunzo yake Paris, Ufaransa na Cologne, Ujerumani Magharibi, ambako alifundishwa na Mtakatifu Albert Mkuu. Thomas wa Aquino alikuwa mwandishi mashuhuri sana na mwalimu wa falsafa na teolojia. Moja ya kazi yake kubwa aliyoandika ni kitabu kiitwacho Summa Theologica, yaani elimu ya Mungu ya hali ya juu sana. Kanisa linamheshimu Mtakatifu Thomas wa Aquino kama mwalimu wa kanisa na mwalimu wa malaika, yaani angelic doctor, na ndiye aliyetunga wimbo wa Ekaristi Takatifu unaojulikana kama Yesu Pelikane au Ninakuabudu Mungu wangu. Alifariki dunia huko Fossanuova, Italia tarehe 7 Machi mwaka 1274. Siku yake inaadhimishwa Januari 28 leo, kwa sababu tarehe hii mwaka 1369 maiti yake yalizikwa tena nchini Toulouse, Ufaransa. Hivyo basi, hakika kama Bwana wetu Yesu Kristo anavyotupatia jibu juu ya swali ni nani hasa ni ndugu yake wa kweli, Mtakatifu Thomas wa Aquino kwa usafi, elimu yake na utakatifu wa maisha yake amedhihirisha wazi kuwa kweli ndugu na jamaa wa Kristo. Kwanza kabisa kwa kujifunza kwa juhudi kuu kabisa elimu ya Mungu, na pili kufanya kazi wakati wote kwa ajili ya kuandika kazi nyingi na mafundisho mengi kwa ajili ya kulifundisha kanisa. Maana Yesu mwenyewe katika Injili ya leo ametueleza wazi kwamba ndugu na jamaa yake wa kweli ni mtu yeyote anayezishika amri zake na kufanya mapenzi ya Mungu. Hivyo basi, ndugu zangu wapendwa, kusudi nasi tuwe kweli ndugu na jamaa wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunapaswa kuwa tayari kwanza kufanya mabadiliko ya mienendo yetu mibaya na kumshuhudia Kristo kwa maisha yetu mema na kila jambo tunalolisema na kulitenda. Kila mmoja wetu kwa kadiri ya hali yake ya maisha na nafasi aliyonayo katika maisha haya. Tupende kujifunza zaidi juu ya imani yetu, hasa ile imani ya kanisa, na kuyazingatia yale tunayofundishwa na kanisa na yale ambayo tunafundishwa na viongozi wa kanisa, ili kusudi basi tuweze kuwa kweli wa Kristo na wafuasi imara wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukishaifahamu vema imani yetu, tuwafundishe pia wengine na kuwaongoza kuijua imani hiyo. Hivyo haya yote hatutaweza kuyafanya bila neema ya Mwenyezi Mungu. Tuombe neema ya kuwa kweli ndugu na jamaa Bwana wetu Yesu Kristo, huku tukiiga mfano dhahiri wa ufuasi mwaminifu wa Mama Bikira Maria aliye kielelezo cha utii na uaminifu katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na Mtakatifu Thomas wa Aquino leo tunapoadhimisha kumbukumbu na sherehe yake siku ya leo, ambaye pia ni msimamizi wa shule zote za Kikatoliki, atujalie neema ya kutunza usafi wa moyo na adabu njema katika maisha yetu na jitihada zetu katika kufikia uzima wa milele.
Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Edgar Kapita wa Jimbo Katoliki la Mpanda. Ninasoma mwaka wa tatu tawili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyoko katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani wa Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.